Jamani wa Tanzania, mimi ni mama yake Lamso. Rafiki yake Lamso alinipigia simu. Nikamwambia hivi, na mbona unanipigia simu wewe? Lamso yuko wapi? Akasema mama, na ndio maana mimi nikakupigia simu. Nataka tuonane, tuongee. Nikamwambia sawa. Rafiki yake Lamso akaja. Nikaona naye, nikaongea naye. Akanambia mama, nilikuwa nimelala chumbani kwangu na Lamso amelala chumbani kwake usiku wa saa 7. Umeona? Cha kushangaza nilisikia kelele moja tu basi kimya. Mimi nikatoka hapo nikaingia kwa Lamso kwa chumba chake, nikakuta Lamso hayupo, ila nikakuta simu yake ndani kitandani. Umeona? Nikatoka mimi hapo ikabidi nikafanya nini? Nikaenda kwa majirani, nikawaamsha majirani. Jamani mimi Lamso simuoni. Tukamtafuta Lamso hapa na pale, Lamso hatujampata. Nikatoka hapa tukaenda kituoni, kituo cha polisi, tukaenda kutoa taarifa kituo cha polisi, wakasema sawa, tutafanya nini? Uchunguzi. Lakini mpaka sasa hivi mama sijapata jibu lolote wala nini. Na ndio maana nikakutafuta wewe. Aliponiambia hivyo rafiki yake Lamso, na mimi sikufanya makosa. Na mimi nikatoka hapa nikaenda kituoni. Nilipoenda kituoni nikaenda nikaelezea kama ilivyokuwa. Wakaniambia sawa, tutafanya uchunguzi. Wanafanya uchunguzi wanavyodai wao wenyewe hapa na pale, mpaka sasa hivi hapasa wiki mbili. Naenda narudi, naenda narudi. Wananizungusha tu, umeona. Mpaka sasa hivi mwanangu Lamso sijamuona, mpaka sasa hivi sielewi mimi nifanye kitu gani na sielewi mimi niende wapi. Kwa hiyo jamani, naombeni jamani, chonde chonde naombeni mwanangu Lamso katika tumbo langu ni huyu mmoja ndo ambaye namtegemea. Kwa hiyo naombeni na mimi atakayemuona Lamso muda wowote atakayemuona Lamso anitafute, anipigie simu. Na licha kunipigia tu simu, atakayemuona Lamso mimi nitampa hela. Nitampa milioni 2. Na milioni 2 hizo mimi sina mkononi. Nitauza kibanda changu Kisemvule ambacho nimejenga juzi juzi tu, nitampa mradi wa mambo mengine ni yaishe, mwanangu Lamso aonekane. Mimi mwanangu Lamso ndo namtegemea katika maisha kwangu. Mimi sina mtoto mwingine zaidi ya Lamso jamani. Chonde chonde naomba mnisaidie jamani.
Watanzania wote wapenda amani wa nchi hii, jana niliona kwenye klipu tukio ambalo linaonekana kiongozi wa Chadema, makamo wa rais wa Chadema anazuiliwa kwenda kuzika. Huu ni uvunjifu wa amani. Ukisikia uvunjifu wa amani ni huu, alafu hakuna kiongozi yote ambaye anakemea. CCM mnavunja amani ya nchi hii. Mnavunja amani ya nchi hii CCM. Mnajificha kwenye kimvuli kwamba nyie ni watu wa amani. Lakini nambari moja ni CCM mnavunja amani. Alafu jana misikitini wote tumeongea sio amani, amani, tukapiga kura, tukapiga kura. Watu wanaendaje kupiga kura? Watu wengine wanafanyiwa ubaya namna hii. Jamani, semeni kweli japokuwa linauma. Mwenyezi Mungu anasema mseme kweli. CCM mnavunja amani ya nchi hii. Mashehe, mtatamani muone tamko lakini mtanyamaza kimya. Mashehe ubwabwa, hamtaki kusema kweli kwa sababu napata visenti, mnaogopa. Ameondoka Odinga, Odinga na sisi wote tutaondoka. Mimi mwenyewe natamka ni haki yangu ya katiba kupiga kura, sitapiga kura na mimi nitakwenda kwa maandamano. Kama nikafie huko, acha nikafie huko. Haiwezekani tukatazama vitu kama hivi, mtu anazuiliwa kwenda kuzika kwenye msiba, mtu anazuiliwa kwenda kuzika kwenye msiba. Utaona kimya, mashehe wote wamenyamaza kimya kulikemea. Hii ndio hivi ndivyo chanzo cha vurugu kinavyoanza, ndio hivi. Maandamano ni amani, mimi nitakwenda kwenye maandamano ya amani, nitakuwa mstari wa mbele. Kama utapiga risasi, familia ndio hali imefika, lakini nitafanya maandamano hivi. Nataka niulize tu, kuna shehe yote amezungumza au umesikia katika mikutano yote watu wamezungumza nani mahakama ya kazi? Kuna mtu yote amezungumza mahakama ya kazi? Sisi Waislamu shida zetu tupate kwenye mahakama ya kazi. Mimi kuna ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mahakama ya kazi. Je, kuna shehe yote amezungumza mahakama ya kazi? Hakuna. Hakuna. Hawa wanaogombea urais kuna yote amezungumza kuhusu mahakama ya kazi? Waislamu wakiwa na shida zao wakafanya na kila chombo ambacho kinaweza kuwatokea. Hakuna.
Ni kwenda kule kutoa 200 200, tukapiga kura, tukapiga kura, tukapiga kura. Watu wana haya mambo gani haya? Eh? Alhamdulillah, kwangu ni hilo shekhe.
Dr. Myles Munroe ambaye alifariki kwa ajali ya ndege mwaka 2014 aliwahi kusema jambo moja ambalo ni powerful sana ukiamua kulifikiria hivyo. Alisema hakuna yeyote anayeweza kupambana na upepo wa mabadiliko. Sawa, nobody can fight the wind of change. Right? Upepo wa mabadiliko ukianza kuvuma, kuna namna mbili tu za kufanya. Namba moja, ama ubadilike ili uendane nao, na namba mbili, ukatae kubadilika, ukusombe na kukutupa mbali. Hakuna namna nyingine. Sawa. Kuna mengi yanayoendelea sana sasa hivi. Kuna vitisho vingi sana vinatolewa na watawala kila kukicha. Mara leo wametoa press ya jeshi, mara kesho sijui jeshi limeenda kufanya usafi, mara kesho kutwa jeshi lina display mabavu kwa ku pretend kwamba linafanya mazoezi na polisi, mara kesho yake kiongozi ametoka na kutishia watu kwamba toka mkandamani muone kama mjavunjwa miguu, sijui mjafanya nini. Mara kesho kesho kutwa, kila siku tunapewa dose ya vitisho, vitisho, vitisho. Ni kama vile tumeandikiwa vitisho kutwa mara tatu. Right? Kwa hiyo ni dozi ya vitisho plus vitisho plus vitisho plus vitisho. Na dozi inafanya kazi. Watu wengi tuna hofu, tunaogopa kabisa kabisa kwamba hawa jamaa watatuua, hawa jamaa watatuumiza, hawa jamaa watatufanyia matendo ya kikatili. Tuna hofu kubwa sana. Tuna hofu sio mmoja mmoja, umma kwa ujumla una hofu ya hali ya juu. Nadhani Mwalimu Nyerere aliposimama siku ile akasikitika na kusema kwamba halikuwa lengo lake kutengeneza taifa la watu wenye hofu kiasi hiki. Alikuwa sahihi sana. Sawa, japo ameshaondoka miaka zaidi ya 25 iliyopita, lakini kuna hofu imetamalaki sana baina yetu, baina ya wananchi. Ni hofu kubwa sana. Hata hivyo, there is light at the end of the tunnel. Lazima tukumbuke hili jambo. Kuna mwanga pale mwisho, na mwanga unaonekana kabisa. Tanzania sio kisiwa. Sawa? Kwa hiyo hivi vitisho ambavyo vinatolewa sasa hivi, hii hali ya hofu ambayo inapandikizwa katikati ya umma ili kunyamazisha umma, ili kukatisha umma tamaa, ni harakati tu za kupambana kujaribu kuzuia harufu ya kinyesi kilichopo sebuleni kwa kukifunika na tissue paper. Kitanuka tu. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Sawa? The wind of change is blowing. Sawa? Upepo wa mabadiliko unavuma na unavuma kwa kasi sana. Mtawala ana option mbili tu. Namba moja, abadilike. Namba mbili, aendelee kuwa na kiburi, akumbwe na upepo. Ni swala la muda tu kabla upepo hujamsomba na kumtupa mbali. Ni swala la muda tu. Binadamu sisi tuna limit. We can only endure so much. Tuna limit. Na kwa kadiri ninavyoona tumeikaribia dew point. We are almost saturated with fear. And once we reach that saturation, hakuna namna nyingine tena. Wingu likishajaa maji sana, inafikia mahali lile wingu halina tena uwezo wa kuhold yale maji. Kwa hiyo inabidi liachie yadondoke huku chini, yaje kama mvua. Ndivyo ilivyo kwamba ukishafikia dew point, there is no way you can hold water anymore. Droplets zinakuwa nzito, and at that point they cannot resist gravity. Lazima yaje chini. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Hizi sarakasi zote zinazofanyika za kupanda na kushuka, za kunini, za kudisplay mabavu na nini, ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Nobody can fight the wind of change. Ama ubadilike au upepo ukusombe na kukutupa. Ni swala la muda tu. It's only a matter of time. It's only a matter of time. Tanzania sio kisiwa, na tunayaona yanaendelea kila mahali. Ni swala la muda